Moja ya mambo yenye kukwamisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi za Afrika ni changamoto zilizopo kwenye taratibu za kibiashara, yani trade facilitations, ambao huwa unaendana na urasimu, ucheleweshaji bandarini, ucheleweshaji barabarani, ucheleweshaji katika mipaka, kuwepo na vituo vingi vya ukaguzi njiani na barabarani ambavyo vingine ni rasmi, vingine visivyo rasmi na kadhalika. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanachelewesha maendeleo katika Afrika. Kwa mujibu wa utafiti uliowahi kufanywa na Benki ya Dunia, changamoto hizo za taratibu za biashara zinazochangia kuongezeka gharama za biashara katika Afrika kwa 75%. Hizi changamoto ambazo nimezitaja na zingine zinachangia gharama za biashara kwa 75% katika Afrika. Hii ndiyo inafanya gharama za biashara kwenye bara letu la Afrika kuwa juu ukilinganisha na mabara mengine. Kwa mfano, huwa ni mara tatu zaidi ya bara la Marekani ya Kusini na ni mara tano zaidi ya Asia. Na pia hii ndiyo yenye kufanya biashara kati ya Afrika, ndani ya Afrika na nchi za Afrika kuwa ndogo ukilinganisha na mabara mengine. Na hali kadhalika bara letu kushika mkia kwa uwekezaji duniani ni kwa sababu ya mikwamo ya kibiashara ambayo inatengenezwa na sisi wenyewe wa Afrika. Bila shaka ni kwa kutambua hilo, nchi zetu za Afrika Mashariki zililazimika kubuni mkakati wa kuanzisha vituo vya huduma za pamoja mpakani, yani One Stop Border Post OSBP, kwa lengo la kurahisisha na kuboresha mazingira ya biashara. Kwa kuanzia, maeneo ya mipaka 15 yalianzishwa ili kujenga vituo vya huduma ya mpakani.